Vitu vinavyovutia wingi wa pesa ndani ya nyumba. Kama unataka nyumba yako iwe sumaku ya pesa, basi hakikisha unazingatia vitu hivi nitakavyokuelekeza katika video hii. Naomba nikwambie kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu wenye nguvu na watu ambao wana kiu ya mafanikio. Hii sio channel ya watu wanyonge. Kwa hiyo kama ukijikuta kwa namna moja au nyingine umeingia katika channel hii na unatazama video hii, tambua kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Wewe tayari ni mtu mwenye mafanikio. Wewe si mtu mnyonge, wewe ni mtu mwenye nguvu na una uwezo wa kufanya chochote katika ulimwengu huu na kikatokea. Ili uweze kupata matokeo mazuri kutokana na haya ninayoyafundisha katika channel hii, hakikisha una vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kitu cha pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Na kitu cha tatu ni kuamini kwamba kitu unachokifanya kitakuletea matokeo mazuri. Ukiwa na vitu hivyo vitatu, basi chochote kile ninachokifundisha hapa kitakuletea matokeo kwa 100%. Na ili uweze kuwa mwanafamilia kamili wa channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zangu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ni lango lako la kuingilia katika nyumba yako au katika chumba chako. Fahamu kwamba mlango wako mkuu wa kuingilia katika nyumba yako au katika chumba chako ndio sehemu ambayo unaweza kuruhusu nguvu nzuri iingie au nguvu mbaya iingie. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hupaswi kuipuuza hata siku moja. Ni sehemu ambayo unatakiwa kuizingatia sana. Sasa unatakiwa kuizingatia kwa staili gani? Hakikisha mlango wako wa kuingilia unavutia na una mazingira masafi muda wote. Uchafu wowote ule utakaokuwepo katika mlango wako wa kuingilia au mazingira yanayozunguka mlango wako wa kuingilia utazuia nguvu nzuri isiweze kuingia ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo hakikisha hili eneo linakuwa safi muda wote na linavutia. Pamba mlango wako kwa kutumia maua halisia, yani maua yenye uhai ambayo unaweza kuweka udongo na ukayamwagilia yakawa yanamea. Epuka sana kupamba mlango wako kwa kutumia maua artificial, yani maua bandia. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Sasa wacha leo nikupe elimu. Maua haya ya bandia siku zote huwa yanavutia sana, lakini huwa ni mepesi sana katika kudaka nguvu mbaya. Yanaweza kuvamiwa na roho chafu kirahisi mno, lakini maua yenye uhai huwa ni ngumu sana kuweza kudakwa na nguvu mbaya au kuwa possessed na roho chafu. Siku zote nature au asili huwa haipatani kabisa na nguvu mbaya au roho zozote zile za uharibifu. Kwa hiyo utakapopamba mlango wako kwa maua ya asili, unajihakikishia usalama wa kutokuvamiwa na nguvu zozote zile mbaya ndani ya nyumba yako. Na badala yake basi, haya maua ya asili huwa yana attract au yanavutia energy nzuri iweze kuflow ndani ya nyumba. Na kama wewe lengo lako ni kuvutia wingi wa pesa ndani ya nyumba yako, basi hapo ndipo mahali pake. Nature huwa inavutia positive energy, na moja kati ya energy ambayo itaingia ndani kwako ni energy ya pesa. Kwa hiyo hakikisha kuanzia leo mlango wako wa kuingilia ndani ya nyumba yako unakuwa msafi na unavutia kwa kadiri unavyoweza. Unaweza hata ukaweka vile vizulia, vile vikapeti fulani hivi, unakuta vimeandikwa welcome, afu huku vimerembwa rembwa, vimewekwa urembo wa kila aina. Hiyo yote ni kuweza kuvutia energy nzuri iweze kuingia ndani ya nyumba yako. Na wale watu ambao huwa wana tabia anafagia alafu anasukumizia mlangoni matakataka, hiyo tabia acha mara moja. Mlango wako ndio lango kuu la kupitishia energy ambayo inaingia ndani ya nyumba yako. Kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha katika mlango wako wa kuingilia mapambo yote yale utakayoyaweka, hakikisha kuna rangi nyekundu inahusishwa. Simaanishi kwamba inatakiwa vitu vyako vyote unavyoviweka mlangoni vipake rangi nyekundu, hapana. Unaweza ukaweka rangi nyingine, lakini hakikisha nyekundu inakuwepo. Hii rangi nyekundu unaweza ukaipaka katika mlango wako, katika mapambo yako unayoyaweka, Au katika zulia lako la chini unaloliweka, yani popote pale, mradi rangi nyekundu iwepo. Kwa nini nakwambia rangi nyekundu? Rangi nyekundu ni moja kati ya rangi ambayo inazuia negative energy isiweze kuingia ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia rangi nyekundu. Na kitu kingine cha muhimu sana unatakiwa kuzingatie, hiki kitu huwa kinaleta matokeo kwa haraka sana kama ukikizingatia, ni mazao au mimea ambayo imepandwa nje ya nyumba ambayo unaishi. Haijalishi wewe ni mpangaji au wewe ni mwenye nyumba, lakini angalia nje ya nyumba yako kuna mazao ya aina gani. Inawezekana kuna bustani au kuna kigarden au kuna mti fulani umewekwa au kuna maua yamewekwa nje ya nyumba. Yazingatie sana. Mazao yoyote yale ambayo yapo nje ya nyumba yako yakikauka au yakisinyaa, yani yakakosa afya, hiyo ni ishara mbaya sana kwa watu ambao wanaishi ndani ya nyumba hiyo. Hebu ngoja nikupe siri moja kubwa sana ya ulimwengu. Nature kama nature au asili, ukiitunza basi nayo lazima ikutunze na itakuletea energy nzuri katika maisha yako. Siku zote tumekuwa tukisisitizwa tutunze mazingira yetu ili mazingira nayo yaweze kututunza. Tutunze misitu yetu. Ile sio tu katika mambo yanayoonekana, yani vitu ambavyo tunaviona kama vile mvua au hali ya hewa nzuri, lakini pia hata katika mambo ya kiroho. Nature ina play part kubwa sana katika maisha yetu. Nafikiri hii siri ingejulikana na wengi, hakuna mtu ambaye angethubutu kukata misitu na kuharibu mazingira. Wewe unayetazama video hii leo umepata neema ya kutambua jambo hili. Naomba nikuambie kitu hiki hapa. Angalia mimea inayozunguka nyumba yako, itunze. Unaweza kumwagilia maji, unaweza kuweka mbolea katika mimea yako, inaweza ikawa ni garden, ni mti au maua. Hakikisha unatunza, inakuwa na afya nzuri. Utaona matokeo mazuri katika maisha yako. Asili ukiitunza huwa inatoa shukrani. Tambua kwamba ile mimea nayo ni viumbe hai, kwa hiyo kuna uhai ndani yake. Unapoitunza kuna energy fulani inatoka katika ile mimea, na hiyo energy anayekwenda kubenefit ni yule ambaye anatunza ile mimea. Kwa hiyo kama kuna maua nje ya nyumba yako, hakikisha unayatunza vizuri hayo maua kwa kumwagilia au hata kwa kuweka mbolea. Na kama kuna garden, hakikisha hiyo garden unaitunza vizuri. Usiruhusu hata jani moja likauke au kusinyaa. Hakikisha unamwagilia muda wote na kuongezea maua mengine zaidi. Asili itakushukuru na itakuletea energy nzuri katika maisha yako. Ukitaka kuamini hili, nenda kafanye, kisha utaona matokeo yake. Kumbuka kwamba hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za ulimwengu. Hivi vitu vya asili ndio ulimwengu wenyewe, na yeyote yule ambaye ataamini atapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kama na wewe unaamini, andika hapo chini kwenye comment, ninakataa nguvu ya umaskini ndani ya nyumba yangu. Kitu kingine ambacho kinavutia wingi wa pesa ndani ya nyumba yako ni hiki hapa. Hakikisha unaweka picha ambazo ulipiga na familia yako mkiwa na furaha au mkiwa katika nyakati za furaha. Kama ulikuwa hujui ni kwamba picha hizi huwa zinainua vibrations zilizopo ndani ya mwili wako na kuzifanya ziwe juu muda wote. Kwa maana hiyo basi, muda wowote ule ambao utakuwa unatazama picha hii, basi positive energy inakuwa inatawala kwa wingi ndani ya nyumba yako, na mwisho wa siku ni kwamba nguvu ya wingi wa pesa inatawala ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo hakikisha nyumba yako unaipamba na picha za furaha, picha mkiwa mnatabasamu, mnacheka, mkiwa katika nyakati za furaha. Inaweza ikawa ni harusi, sherehe au nyakati zozote zile ambazo nyinyi mlikuwa na furaha. Picha za huzuni, sijui mkiwa kwenye msiba, picha sijui za ex wako ambazo zinakukumbusha machungu, hizo zihifadhi mahali pengine, usizipambe katika kuta za nyumba yako. Tena naomba nikazie sana hapa katika suala la picha. Jamani, Hili swala ni muhimu sana. Haya mambo yapo na effect yake inaonekana sana katika maisha yetu, na ni mambo ambayo mimi mwenyewe nimeweza kushuhudia na nimeona matokeo yake. Kwa hiyo ndio maana nakufundisha na wewe ili nawe uweze kupata matokeo mazuri. Kitu kingine cha kuzingatia, hiki ni muhimu sana jamani, msipuuze, ni namna unavyoweka fenicha zako ndani ya nyumba. Na fenicha ninazozizungumzia hapa ni sofa pamoja na meza ambayo huwa inakaa sebuleni. Hakikisha sofa zako zote zilizopo sebuleni, ile miguu ya mbele au sehemu ya mbele ya sofa zako haigusi chini sakafuni, bali inagusa kwenye zulia au carpet. Unaweza kuona vizuri hapo kwenye picha kitu ambacho ninakiongelea. Hakikisha sofa zako zinakaa katika staili hii hapa. Na pia meza yako hakikisha miguu yake yote inakanyaga juu ya zulia au carpet kama unavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo zingatia sana sebule yako inakuwa katika muonekano huu hapo. Hii itasaidia sana kuweza kuvutia nguvu ya pesa ndani ya nyumba yako. Na pia hakikisha fenicha zako zote ndani ya nyumba hazigusani na ukuta. Fenicha inapogusa ukuta ina attract nguvu mbaya ingie ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo hakikisha unapoweka fenicha yako unaacha kama sentimita kadhaa hivi kuachana na ukuta. Hii itasaidia sana kuleta flow nzuri ya energy ya wingi wa pesa ndani ya nyumba yako. Na pia hakikisha ndani ya nyumba yako unaweka vitu vya muhimu na vitu ambavyo unavitumia. Epuka sana kuweka vitu ambavyo huvitumii au vitu ambavyo vimeshakwisha muda wake wa matumizi. Na uhalisia huwa uko hivi, vitu ambavyo tunavitumia na ambavyo ni vya muhimu ndani ya nyumba huwa ni vichache sana. Na lengo la kuzingatia jambo hili hapa ni kwamba nyumba yako inatakiwa iwe na nafasi ya kutosha ili kuweza kuruhusu ile positive energy iweze kuflow vizuri ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo ndio maana unashauriwa unatakiwa kuhifadhi vitu vya muhimu na vitu ambavyo unavitumia. Ukizingatia swala hili hapa, utajikuta nyumba yako inapata nafasi kubwa sana. Yaani kunakuwa na space kubwa sana inayobaki. Watu wengi huwa tunang'ang'ania mavitu ambayo hayana umuhimu ndani ya nyumba au mavitu ambayo huwa hatuyatumii. Na huo ndio ukweli kwa watu wengi, hasa sisi wa Afrika. Unakuta mtu nyumba imejaa top, hakuna hata nafasi ya kupita. Lakini vitu ambavyo mtu anavitumia katika mazingira yake ya kila siku ni vichache mno. Vingine unaweza kukuta mpaka vinashika kutu au vinaharibika kwa kuto kutumika. Kwa hiyo ndugu yangu unayetazama video hii, hakikisha ndani ya nyumba yako unaweka vitu ambavyo ni vya muhimu na vitu ambavyo unavitumia tu. Hii itakusaidia sana kuweza kuvutia nguvu ya pesa ndani ya nyumba yako. Acha kuendekeza umaskini, acha kukaribisha roho za umaskini ndani ya nyumba yako. Na kitu kingine ambacho kina uwezo wa kuvutia wingi wa pesa ndani ya nyumba yako ni harufu nzuri au manukato. Hakikisha nyumba yako inanukia vizuri. Hakikisha unatafuta manukato mazuri ndani ya nyumba yako. Hii itasaidia sana kuweza kuondosha nguvu zozote zile mbaya ndani ya nyumba yako na kukaribisha energy nzuri ndani ya nyumba yako. Hili swala ni muhimu sana na watu wengi wanaweza wakaona kama vile ni swala rahisi rahisi tu unaweza ukapotezea, lakini wacha nikwambie ndugu yangu, hii ni muhimu sana. Popote pale ambapo pananukia vizuri, hakuna nguvu mbaya yoyote ile ambayo inakwenda kukaa. Nguvu mbaya huwa hazipendi harufu nzuri. Yaani siku zote nguvu mbaya huwa zinavutiwa na mazingira machafu, mazingira ambayo yana harufu mbaya, mazingira yenye mavumbi mavumbi. Lakini mahali ambapo ni pasafi, pananukia vizuri, huwezi kukuta nguvu mbaya inatawala mahali hapo. Yapo manukato ya aina nyingi sana ambayo yanauzwa madukani, na pia kuna udi, kuna ubani. Hivi vyote vinafukuza nguvu mbaya ndani ya nyumba na kukaribisha nguvu nzuri ndani ya nyumba. Kwa hiyo kuanzia leo hakikisha nyumba yako inanukia vizuri.
Hii ni muhimu sana, usije ukapuuza hata siku moja, hasa kwa wewe ambaye unataka mafanikio ya pesa katika maisha yako. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ndani ya nyumba yako ni hewa. Hiki kitu watu wengi sana hasa katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakikipuuza. Yaani unaweza ukapita mitaani huko ukaangalia katika madirisha ya watu. Watu wengi unakuta wamejifungia madirisha completely, yaani moja kwa moja, hawaachi hata nafasi ya kupitisha hewa. Sasa unaweza ukahisi labda kuna muda mtu huwa anafungua dirisha kidogo, lakini ukiangalia kiuhalisia ni kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu unakuta amejifungia dirisha, na hiyo inakuwa ni Januari mpaka Disemba, yaani dirisha halifunguliwi kabisa. Sasa ndugu zangu, hiyo si salama kwako kiafya na pia hata kiroho kama ulikuwa hujui. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja rahisi sana. Katika pointi iliyopita nimezungumzia suala la manukato. Ndani kwako kunatakiwa kuwe kunanukia vizuri. Sasa let's say labda umenunua udi, umewasha ndani ya nyumba yako, alafu umefunga madirisha na milango kila kitu. Sasa unapowasha yale manukato unategemea ile harufu au ile negative energy itokee wapi? Ni lazima nyumba yako iwe na hewa ya kutosha, hewa inayoingia na kutoka, ili wewe unapopambana na hizi nguvu mbaya ziweze kupata sehemu ya kutokea. Kwa hiyo kwa mfano kama umewasha udi wako, hakikisha unafungua madirisha ikiwezekana na milango, ili ile nguvu mbaya ipate sehemu ya kutoka. Sasa wewe unapojifukiza tu humo ndani, unajifukiza unajifukiza, maudi yanaishilizia humo humo ndani. Maana yake ni kwamba unaendelea kuyafuga humo humo ndani hayo ma negative energy. Unayahamisha tu, yanatoka kwenye pembe hii yanakwenda kwenye pembe hii hapa. Kwa hiyo hakikisha unazingatia swala hili hapa. At least kwa wewe ambaye unaona inashindikana kufungua dirisha, basi at least kwa muda wa dakika 30 kwa siku unafungua dirisha lako ili kuweza kuruhusu flow ya hewa ndani ya chumba chako. Hii ni muhimu sana, lakini inapendeza zaidi kama utaacha dirisha lako wazi kwa muda mrefu zaidi. Hii itakusaidia sana, na hata wewe mwenyewe utaona chumba kinakuwa chepesi kuliko ambavyo ukijifungia muda wote. Na pia kama unataka nyumba yako iweze kuwa sumaku ya pesa, zingatia sana suala la mwanga. Mwanga ni muhimu sana ndani ya chumba chako, na mwanga ninaozungumzia ni mwanga wa asili. Nyakati za mchana hakikisha unatoa mapazia ili kuweza kuruhusu mwanga wa jua uweze kuingia ndani ya chumba chako. Siku hizi kumekuwa na utamaduni, mtu mchana hatoi mapazia, yaani yale mapazia yanakaa hivyo hivyo, akiyashusha basi ndio yanakaa hivyo hivyo Januari mpaka Disemba. Ndani bila kuwasha taa kunakuwa na giza. Sasa nikuambie tu ndugu yangu, mwanga wa jua nao una mchango wake mkubwa sana ndani ya nyumba yako. Usije ukawa unajivunia kwamba nina taa yenye mwanga mkali nikiwa ndani kwangu, hata nikifunga madirisha nawasha taa. Hapana, nature bado ina umuhimu wake katika maisha yako. Hakikisha nyakati za mchana unaruhusu mwanga wa jua uweze kuingia ndani ya chumba chako. Fanya juu chini, mwanga wa jua uingie ndani ya chumba chako au ndani ya nyumba yako. Hii ni muhimu sana. Na nyakati za usiku sasa ndipo ambapo unaweza ukawasha taa yako au mishumaa yako au taa nyingine yoyote ile. Na kitu kingine nisije nikasahau jamani, ni suala la miziki unayopiga ndani ya nyumba yako. Hapa sikupangii mziki wa kupiga, lakini nakupa ushauri mmoja mzuri sana ambao utakuja kunishukuru hapo baadaye. Kama una redio, basi hakikisha kwa angalau dakika 30 mpaka lisaa ndani ya nyumba yako unapiga meditation music. Hii meditation music inasaidia sana katika kuinua vibrations zako za ndani ya mwili wako, na hizi vibrations zikiwa juu ndizo ambazo zinasaidia sasa wewe uweze kuamuru chochote kile katika ulimwengu huu na kikatokea.
Kwa wewe ambaye haufahamu hizi meditation music ni zipi, naweza nikakupa mfano kidogo hapa ukasikiliza. Hebu sikiliza kwa hizi sekunde kadhaa hapa. Yes, nafikiri umesikia. Hiyo ni moja kati ya meditation music. Zipo nyingi sana. Yaani ukiingia huku YouTube ukasearch meditation music, basi utaletewa nyingi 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 za kila aina. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa muda wako utaingia YouTube, utachagua meditation music kisha utaidownload, au unaweza kuplay moja kwa moja kutoka kwenye simu yako kwenda mpaka kwenye redio yako. Hii itakusaidia sana na pia itasaidia sana ndani ya nyumba yako kuweza kuondosha nguvu mbaya na kuinua vibrations za mazingira yanayokuzunguka na vibrations za ndani ya mwili wako. Hii ni muhimu sana, na mbinu hii mimi nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu sana na inaleta matokeo mazuri na ya papo hapo. Hii meditation music ukiipiga ukiwa na uchovu, uchovu wote unaondoka, kichwa kinaacha kuuma. Kama ulikuwa na shida ya kupata usingizi, una uchovu mwingi, unashindwa kulala, piga meditation music, utalala usingizi mmoja mzuri sana. Na pia hii meditation music unaweza pia kuitumia katika kufanya meditation yenyewe. Yaani utapata matokeo mazuri sana na utaona zoezi lako la kufanya meditation linakuwa rahisi na linaleta matokeo mazuri na yenye nguvu sana. Hii miziki yetu ya kisasa inachangia kwa kiasi kikubwa sana kushusha vibrations zetu za ndani ya mwili wetu, na ndio maana watu tunajikuta hatuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo vipo beyond the reality. Watu tunajikuta kwamba ili uweze kufanya kitu fulani au kupata muujiza fulani ni lazima uende kwa mtu mwingine, lakini wewe mwenyewe unajikuta huwezi, yani hata ufanye nini, ukifanya maombi unaona hayatokei. Hiyo yote ni kwa sababu vibrations zetu za ndani zimeshaharibiwa na mazingira yetu ya sasa, hasa haya mazingira ya utandawazi. Kwa hiyo hakikisha at least kwa muda wa nusu saa mpaka lisaa, au hata kama ukiweza siku nzima, piga meditation music ukiwa chumbani kwako, utaona matokeo yatakayotokea ndani ya mwili wako na katika nyumba yako. Haya mambo ninayokuambia unaweza kuona kama ni hadithi tu za kutunga au story tu ambazo hazina uhalisia, lakini utakuja kuona umuhimu wake pale ambapo utaamua kufanya na ukapata matokeo mazuri. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo kama wewe, na mashaka mashaka, najiuliza hivi vitu vinawezekana kweli? Lakini ukifanya, yani ukiamua kufanya, ukaanza kuona yale matokeo sasa, ndipo ambapo utaanza kuona yes, hivi vitu ni kweli vipo na vinaleta effect katika maisha yetu ya kila siku. Na jambo la msingi ambalo naweza kukwambia, tambua kwamba wewe si mtu wa kawaida hapa duniani na unao uwezo wa kufanya jambo lolote lile likatokea. Ukiamini hivyo, basi hakuna kitu ambacho kitakushinda katika ulimwengu huu. Wewe ni wa thamani sana na wewe unastahili mambo mazuri. Endelea kujinenea mambo hayo na endelea kujiwazia mambo hayo. Ukikiri udhaifu, basi itakuwa hivyo, na ukikiri ushindi, basi utakuwa mshindi siku zote. Kwa hiyo amini kwamba wewe ni mshindi hapa duniani na amini kwamba wewe umeletwa hapa duniani kwa kusudi maalum. Hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kutimiza kusudi la maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Wewe ndiye ushindi wa maisha yako. Kwa hiyo jiamini, usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu. Usisikilize sauti zozote zile za nje zinazokukatisha tamaa, kukutisha au kukupa mashaka ya aina yoyote ile. Amini kwamba ukizingatia mambo haya utaweza kuvutia pesa nyingi katika maisha yako, na ukiamini hivyo utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama unaamini hilo, andika hapo chini kwenye comment neno amina, nami ninakuombea Mungu akaweze kutimiza hitaji la moyo wako. Kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia kamili wa channel hii ya Nguvu za Universe. Asante sana.